Sasa wewe contractor, hiyo hostel hapo pia mimi nataka hiyo hostel wa hiyo lecture hall hii ya 9 floors iko hapo, nimepitia hapo. Saa ile tunamaliza hii, pia tunamaliza hiyo, ndio muwe na lecture hall ya kuwasaidia mahali kuna heshima, mahali kuna starehe, si ndio? Mtafanya bidii na nyinyi mtafanya bidii pia. Nimekuja hapa pia wakati tunajenga hii hostel, pia tutawajengea barabara za lami hapa ndani. Mnajua mliniambia ati mnatembea kwa matope. Hawa warembo hawa wanatembea kwa matope, hawa wangwana wanatembea kwa matope. So tuweke lami hapa, sio? Sasa wewe Bwana Hinga, mobilize watu yako, tuanze kutengeneza hii barabara ya kutoka huko barabarani ikuje mpaka hapa university. Tumeelewana? Si haya ni mambo matatu mliniambia. Sasa huyu vice chancellor wenu tena ameniongezea ingine, anasema ati hakuna fence, eh? Ati hakuna ua ya hapa, eh? Ndio? Sasa hiyo fence, wacha nitaona vile nitafanya. Wapi Otuoma? Tumekubaliana kwa Bwana Otuoma, tuko na program inaitwa KISIP, pesa ambayo tunatoa kwa ushirika wa World Bank, National Government na County Government, na tumekubaliana hiyo pesa ya KISIP, mmeona tayari imeanza kupangwa hapa. Tutaweka mataa hapa, na mimi nataka Otuoma, saa ile tunamaliza hiyo hostel, mataa imekuwa kila mahali, ndio tuweke mwangaza hapa, ndio shetani ahame. Tumekubaliana? Comrades power. Hey! Salala. Comrades power. Mnasema tujenge hostel na student center na lecture hall na tuweke barabara lami, ndio Alupe ikae university ya 21st century namna hiyo. Kwa hivyo vile vile mimi leo nimekuja kutembea hapa Busia. Nimeanza asubuhi ya leo kule chini, tunajenga nyumba affordable housing 10,000 Busia County. We have committed 18 billion shillings to transform Busia County. We are building 10,000 housing units. We are building 14 new markets. We are building hostels for 6,000 students, including 2,000 students here in Alupe. Tunaelewana? So we are building other hostels in other facilities in KMTC. This morning I was in Amukura Teachers Training College. Mnataka gate ndio mtoke kwa university? Ama gate ni ya kufanya nini? Ni kuchunga wakora wasiingie? Haya, tutaweka gate. Wewe nani? Hinga, enda jenga gate hapo kubwa na uweke kibao mrefu, si ndio? Tumekubaliana? Tunasema tujenge gate namna hiyo, si namna hiyo? Bas, mimi sitaki kusema sana. I'm asking all of us to work together in unity. Myself and former Prime Minister, God rest his soul in eternal peace. We were united. We were united in bringing this country together. Sisi ndio tulisema hatutaki siasa tena ya chuki na ukabila na ubaguzi. Ndio tukaungana mimi na Mheshimiwa Agwambo.